Mpaka hivi sasa siku ya leo Desemba 6 mwaka 2023, taarifa kutoka serikalini ni kwamba miili ya watu 65 imekwisha kuopolewa, ikiwa ni vifo vilivyotokana na mafuriko ya siku ya Desemba 3 mwaka 2023. Mafuriko haya hapa katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara yametokana na mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha maji mengi ambayo yalikuwa ni mafuriko yakisomba udongo mkubwa ambao ulikuja kuathiri katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii. Kati ya watu hao 65 ipo familia ambayo imepoteza watu 6. Familia hii ni ya Bibi Katarina Swa ambaye anaeleza kwamba kwa hivi sasa amesalia na mkwe pekee. Na ni kwa namna gani alipata taarifa hizi, yeye anatueleza kupitia Wasafi Media. Lakini kikubwa anachosema kwamba anaiomba serikali iweze kumsaidia kwa sababu watu hao katika familia hiyo walikuwa ni msaada mkubwa kwake, hasa katika masuala mazima ya kilimo. Mimi ni Profit Manga ambaye nimezungumza na familia hii ambayo imepata msiba huu mzito wa kuondokewa na watu 6.
Mimi jina langu naitwa Ana Zakaria Mwiru. Tukio hili mimi nimepigiwa simu na mtoto wa dadangu mkubwa, kanambia mama mdogo, kuna ajali zimetokea huku, nimefika nyumbani hamna watu, nyumba zimefukiwa. Sasa ndo tukachukua jukumu la kuja huku, tukaja tulipofika tumekuta wamemuokota mmoja msichana amepelekwa mochwari. Baadaye tukakaa kidogo, wakaokotwa vijana wawili, mmoja anaitwa Baraka, mwingine anaitwa Isaac. Ndo ikawa ilipofika saa 8 saa 9 wakamuokota na mama yao na katoto kadogo cha miaka 2. Kwa hiyo tumelipokea kwa huzuni, maana huyu ni mkubwa wetu na vijana bado walikuwa wako chuoni. Yaani tumelipokea kwa masikitiko, maana hela nyingi zimeenda, watoto wanasoma mpaka wamefika chuoni, wanakuja kukatishwa maisha. Kwa hiyo mimi nasema kwa wale wote waliofikwa na janga hili, Mungu aweke mahali pema peponi. Na tunaomba mahali sisi tumekwama, nyumba zimepelekwa, yani tumeenda hamna, hauoni nyumba. Unamuuliza jirani, hivi nyumba ya Sefania ilikuwa wapi? Wakatuonyeshea. Kama serikali watatushika mikono, wawajenge hata visilopu silopu tu waendelee kuishi, maana hamna hata vitanda, mahindi yameenda, watu wameachwa upweke.
Ndani ulikuwa na akiba yote ya chakula labda kwa ajili ya
Kulikuwa na mahindi kama gunia 7, TV zimeenda, makochi, vitanda, kila kitu. Yaani sasa ndio tunasubiri tuzike ili tuje tuone namna ya kumsaidia ndugu yetu aliyoachwa mwenyewe, hana mke, hana watoto. Ya Ana Zakaria Mwiru.
Asante mama. Majina yako nani pia?
Hapo hapo kidogo, labda ulishawahi labda mara ya mwisho naye kuonana naye ilikuwa lini, labda naye familia?
Na huyu dadangu.
Mara mwisho.
Tumeonana mwezi wa 10.
Naitwa Katarina Swa na kaa Murumba. Huyu kijana wangu ni wa kwanza kwangu. Miaka yote tunasalimiana. Mwaka huu juzi tulikuwa na harusi kwake. Jana tuliambiwa kwamba ameuawa na nyumba, tukaja hatujakuta aliye mzima hata moja. Watoto 6 wameenda wote. Watoto wa mama moja ni watatu, mjukuu wa 4, mama mwenyewe ni wa 6. Sasa nimeacha mkwe wangu bado mdogo, hana nyumba ya kuingia wala kula. Naleta kwenu nyinyi kama wasasi wangu, msaidie. Yangu ni haya,
Ungetamani serikali ifanye nini katika tukio hili ambalo limefanyika?
ikimtafutia hata chumba cha kulala na lishe kidogo.
Maana ya mahindi yale.
Hamuna, yani hakuna hata bakuli moja, ni utope tu.
Poleni sana mama.
Asante.
Na mwanao alikuwa na mchango kiasi gani kwa upande wako familia?
Mchango wa upande wangu alikuwa ananisaidia, ananiletea nguo, ananilimia, natuma watoto wanakuja kulima.
Alikuwa anakusaidia kwa namna gani?
Kwa sasa hivi ndio mvua ikija kwangu ni hasara, maana kulima sitaweza, na hata mzee ni mzee.
Asante. Na alikuwa mtoto wako ngapi?
Wa kwanza
Kati ya watoto ngapi?
11, wa pili ndio huyu.
11.